Mara nyingi inafurahisha na inapendeza sana pale ambapo unaona baba yuko very closely na familia yake, yaani hata kina mama huwa wanaenjoy sana. Sasa si unajua tena kina baba wakiamuaga kuwa busy kwenye michongo yao, hii inapelekeaga baadhi ya kina mama, tena wale single mother ambao wameachana na wazazi wenzao, wakiona baba hana time kabisa ya kuonana na familia yake. Sometimes unaweza ukawa uko vizuri tu kwenye matumizi na kuhudumia, lakini ukawa huna time kabisa ya kuonana na wanao kutokana na michakato ya kimaisha, the way ambavyo inakupelekesha una data, na huo muda mama yake anatamani uweze kumuona mwanao na mwanao pia aweze kuwa na furaha ya kumuona baba yake. Sasa si mnajifanyaga mko bize hapa, kina mama ndo pale wanatumia vizuri kabisa midomo yao kuwapaka huku kwa watoto wao. Diamond Platnumz ni baba mmoja wa tofauti sana kwa kitu ambacho anakifanya. Tiffah Dangote amekuwa akienjoy sana mapenzi ya baba yake even if baba yuko mbali. Wengi tumekuwa tukiona kwa kitu ambacho amekuwa akikifanya Tiffah hata akiwa na mama yake, the way ambavyo amekuwa akimwongelea baba yake na anavyopenda pia kuzicheza ngoma za baba yake. Diamond Platnumz leo tena amedropisha neno zito kwenda kwa mwanaye anajulikana kama Tiffah Dangote, kitu ambacho kimevutia mafansi wengi ambao wanakubali mziki wa Diamond Platnumz, lakini pia na maisha ambayo anaishi na familia yake. Nikwambie tu ziko sababu mingi ambazo zinaweza zikakufanya kama msanii pia kuongeza mafans na watu kushow love sana kwako kwa maisha ambayo unayaishi. Unafikiri kama Diamond Platnumz angekuwa analalamikiwa kwa kiasi kikubwa na wanawake ambao amezaa nao mpaka sasa hivi, eti baba hajali watoto na nini? Juzi kati tumeona kitu ambacho kimetokea kwa ndugu yetu King Kiba kutokea pale King Music Kenya. Mwanamama Amina alilalamika sana, alilalamika sana sana kwamba mshikaji bwana hajali watoto, hana time na vitu kama hivyo, wala ndoa na nini. Lakini sasa hivi tumeona kama kila kitu kimerudi. Kiba sasa hivi tumeona anavua samaki na watoto na nini Kenya, mapenzi yamerudi kinoma noma. So nafikiri hapa kuna kitu ambacho kitakuwa kinaweka sawa. Mistake zipo tu kwenye maisha. Kuna watu wananyoka mpaka wanyosheke. Kwa nafikiri inawezekana amekalishwa na watu wazima wameweza kuyamaliza na nini, kwa sababu mwanamama ishafikia mahakamani na anadai divorce yake. Kwa hiyo hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kupelekea watu wakakumind. Yaani hapa Kenya pia walianza kuona kama hii michosho hii, nimekupa mfano hapo. Leo nafikiri ni siku ya jana ambapo dunia ilikuwa ina celebrate siku ya wanawake duniani. Moja kati ya mwanamke ambaye Chibu ametumia ukurasa wake ku celebrate, nikisema mwanamke nitakuwa nakosea dada zangu bwana, huku mbele utasikia da haka kamekuwa kama mwanamke ni katoto kadogo. Niseme binti au nakosea bado? Nimwite nani? Tiffah ni binti huyu au vipi? Chibu ametumia ukurasa wake kuandika maneno yake mazuri. Ameposti picha ambayo yuko na Tiffah akiwa amemshika mkono as you can see, lakini akaandika pale down maneno yasomekayo kwamba hauwezi kuelezea feeling zake ni kwa kiasi gani anavyompenda Tiffah Dangote. Sasa hii kidogo kama imeleta gumzo. Unafahamu kupitia hapa Gossip Unlocked ni kusogezea story ambayo ilikuwa inamhusisha mwanae Diamond Platnumz anajulikana kama Naseeb JR Junior kutokea nchini Kenya, ambaye ameleta ugomvi kidogo kati yake yeye pamoja na Tanasha Donna kwa sababu Chibu alimposti yule mwanae kwenye birthday yake ambaye ni ya mwanae Naseeb JR, lakini baada ya muda mchache akawa amefuta ile posti ambayo alikuwa ameposti ya mwanae huyu. Kwa hiyo Tanasha amemind akaenda kumunfollow Chibu kule kupitia Instagram. Tatizo ambalo liko hapa ndani bado tunaendelea kufuatilia. Kwa nini Chibu alifanya hivyo na kwa nini imepelekea mpaka Tanasha kumfuta ama kumunfollow Diamond Platnumz? Yani kupitia ukurasa wa mtoto wake Naseeb amekuwa unfollowed na mwanae. Kwa nini imetokea hivyo? Hii tunaifuatilia then tutakutropishia hapa. Na ilitokea nini mpaka Tanasha na Chibu wakashindwa kuyazungumza, eti wakafikia huko kuanza kufutana ama kuunfollow kwenye kurasa zao, kitu ambacho watu wengi hawakutegemea, lakini tumevumilia kwa sababu tayari kimetokea na hatujui what is going on, ni nini chanzo hapo. Sasa Chibu yeye kajibu mapigo baada ya kufuta ile kaposti ambayo yuko na mwanae Tiffah, na amesema mapenzi yake juu ya mwanae huyu hayaelezeki kabisa. Sasa hapa hasira za baba kwenda kwa mama ama hasira za mama kwenda kwa baba, basi zisihusike kwenye ugomvi wa watoto. Watoto wanatakiwa kuishi na kushow love au vipi? So iwe hivyo na hivyo vivyo, itabaki vivyo hivyo.
Au vipi? Endelea kuitizama Gossip Unlock, as I told you, mimi na dakika chache sana kurudi hapa kufahamisha mengine makubwa zaidi kupitia Chamarawana Gossip Unlock. Cha kufanya basi ili usikose info zetu, una subscribe lakini pia una turn on notification kengele. Nyumbani kwetu TZ, yani Tanzania TZA, wananiita Samba.